Kuwepo kwenye eneo la tukio kuanzia ajali ilivyotokea. Bwana Kidia alitokea maeneo haya, maeneo ya Buchani huku, na Bwana Kidia alikuwa ana overtake na mbele yake ilikuwepo hii RAV4, unaona imepata majanga hapa, na Esther naye alikuwa anatokea maeneo ya huku KKT. Baada ya Kidia ku overtake, alivyoona kabisa Kidia amalizi, akamuuzia kicheche huyu RAV4, maana alivyoomba njia kule magari makubwa mafuso yalimnyima, akaingia mbele kwenye njia ambayo ilikuwepo hapa. Kwa hiyo akamgonga RAV4 maeneo ya nyuma, nyuma ya RAV4 kwenye maeneo ya spare, hii spare tire. Kwa hiyo alipomgonga kwenye spare tire, hii RAV4 ikaelekea kwenye Esther, na ndio ikaenda ikagongwa na Esther na ikasoteshwa kuanzia pale mlango wa kuingilia unapouona mpaka hapa kwenye eneo ya hii reli, na ndio hapo matatizo yalipotokea, maana walikufa watu wote kabisa. Mimi nimefungua buti muda huo hapa, vumbi lilitimka, nikakutana na kichwa cha mtu kwenye buti ambaye ni kijana mmoja anaonekana ni kama wa miaka 35.
Mida saa 12 hivi asubuhi mimi nilikuwa nimesimama pale hivi. Na kusimama pale naona sasa hii gari kubwa imetokea huku mjini na hii gari ndogo imetokea huku hivi huku Mbwaruki ime overtake iko speed. Ikaza mwisho ilikuwa imetoka na Kidia ile Kidia. Sasa Kidia imemaliza hii gari bado ilikuwa haijamaliza. Jamani bado iko hapo nyuma, Kidia ametoa tu na huyu jamaa kafika pale hivi ndo akajazwa akaburuzwa akaletwa mpaka huku hivi. Chanzo cha ajali ilikuwa ni kuovertake. Na mwendo kasi sana. Na mwenye makosa mimi ninavyoona ni huyu jamaa wa gari ndogo na yule wa Kidia. Ndio alosababisha mpaka maafa yote akatokea hivi.
Leo tumepata changamoto ya ajali asubuhi hii ambayo imehusisha magari mawili, gari la abiria kampuni ya Ester Luxury ambayo inafanya safari zake Moshi kwenda Dar es Salaam, pamoja na gari ndogo aina ya RAV4 ambayo ilikuwa inatokea uelekeo wa Himo kuja Moshi mjini. Na katika ajali hiyo, kwa bahati mbaya sana, abiria wote watatu ambao walikuwa katika gari ndogo wamefariki, lakini gari kubwa abiria wake tayari wameshafanyiwa utaratibu wa kupatiwa gari mbadala kwa ajili ya kuendelea na safari kuelekea kule Dar es Salaam. Na miili hiyo imeshachukuliwa na wenzetu wa jeshi la polisi na imepelekwa katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda pale KCMC. Kwa hiyo uchunguzi zaidi unaendelea kufanyika ili kujua majina ya waliohusika katika ajali hiyo, kwa maana ya wale marehemu, lakini pia taarifa nyingine kadri ambavyo zitakuwa zinaendelea kupatikana, basi tutaendelea kuwahabarisha umma na jeshi la polisi itatoa taarifa rasmi ya ajali hiyo. Yes, katika ajali hiyo imehusisha wanaume wawili pamoja na mwanamke mmoja ndio ambao wamefariki, na wote hawa kama nilivyoelezwa walikuwa katika ile gari ndogo kwa maana ya RAV4. Na magari hayo, hii RAV4 ambayo imepata ajali ina namba ya usajili T 592 EKU, T 592 EKU ni RAV4, na inaonekana ilikuwa ikitoka safari ya mbali. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa watumiaji wote wa barabara na watumiaji wa vyombo vya moto kuendelea kufata taratibu zote ambazo zinaelekeza za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja pia na kuangalia usalama wao pamoja na wale wengine ambao wanatumia barabara.